Leo tunakwenda kuangalia kuhusu ishara za hatari kwa mama mjamzito. Kipindi cha ujauzito ni kipindi muhimu kinachohitaji uangalizi wa karibu wa kiafya. Wakati mwingine, mama mjamzito anaweza kuonyesha dalili zinazoweza kuwa hatari au kuwa na athari kwa afya yake na ya mtoto aliyoko tumboni. Dalili hizi zinapotokea, zinahitaji huduma ya haraka ya kitabibu ili kuzuia madhara makubwa kutokea hapo baadaye. Ishara hizi zinaweza kudhibitiwa, lakini kuna baadhi zikitokea zinaonyesha kwamba ujauzito uko hatarini. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Ishara ya kwanza, kutoka na damu ukeni. Inaweza kuashiria mimba kutoka au tunaita miscarriage au placenta previa au placenta katikati au baada au kabla ya wakati. Ni moja dalili kubwa zinazohitaji uangalizi wa haraka, tena mgonjwa anatakiwa kuwa hospitali. Ishara ya pili, maumivu makali ya tumbo, hasa yanapotokea kwa ghafla na kuambatana na damu au uchovu mkubwa, huashiria matatizo ya mimba kama abruptio placenta au shinikizo la damu la mimba, yaani preeclampsia, au inaweza ikawa dalili ya mimba kuharibika. Ishara ya tatu, kujaa maji mwili mzima na kichwa kuuma sana. Uvimbe usio wa kawaida kwenye uso, mikono na miguu unaweza kuashiria shinikizo la juu la damu la mimba, yaani preeclampsia au eclampsia. Kichwa kuuma sana au kutoona vizuri au mwanga kuonekana kama unacheza, yaani kupata shida kwenye kuona. Hii ni ishara ya eclampsia, ishara ambayo inahitaji uangalizi wa haraka. Ishara ya nne, kupungua kwa harakati za mtoto aliyoko tumboni. Ikiwa mama mjamzito anahisi mtoto hasogei kama kawaida, inaweza kumaanisha mtoto hana oksijeni ya kutosha au anahitaji uchunguzi wa haraka. Ishara ya tano, homa kali na kutetemeka. Hii inaweza kuashiria maambukizi makali kama bakteria kwenye mfumo wa damu, ugonjwa wa malaria, lakini pia hali hii inaweza kuhatarisha maisha ya mama na mtoto kwa haraka sana. Ishara ya sita ni kutapika kupita kiasi, hasa ikiambatana na kushindwa kula au kushindwa kunywa kabisa. Hii huashiria shida ya kutapika wakati wa ujauzito, tunaita hyperemesis gravidarum, ambayo husababisha upungufu wa maji na virutubisho. Ishara ya saba, kuona kivuli, macho au kudhoofika mwili. Ishara ya matatizo ya shinikizo la juu la damu la mimba. Na ishara ya nane ni kutoona mkojo au mkojo kupungua kwa kiasi kikubwa. Hii inaweza kuashiria upungufu wa maji au figo kushindwa kufanya kazi vizuri, lakini pia muda mwingine inaweza ikaashiria maambukizi ya bakteria katika mfumo wa mkojo. Ishara ya tisa ni upungufu mkubwa wa damu. Lakini pia upungufu huu unaweza kuambatana na upungufu wa pumzi, mapigo ya moyo kwenda haraka zaidi na kuchoka kupita kiasi. Hii huashiria upungufu wa damu, yaani anemia kali, ambayo ni hatari kwa mama na mtoto aliyepo tumboni. Ishara ya 10, utoaji wa maji ukeni kabla ya wakati. Maji ya uzazi yakitoka kabla ya uchungu kuanza yanaweza kusababisha maambukizi au kuzaliwa kwa mtoto kabla ya muda. Kutoka kwa maji kunaambatana na kupasuka kwa chupa kabla ya wakati. Hivyo, mama akiona anapata dalili ya kutoka na maji kabla ya wakati, wahi kituo cha afya kwa haraka. Mama mjamzito unatakiwa kuhudhuria kliniki ya wajawazito mara kwa mara ili kubaini matatizo haya mapema. Endapo ishara yoyote au hali yoyote kati ya hizi itaonekana, ni lazima kwenda hospitali mara moja kwa uchunguzi zaidi wa kiafya.
Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Kwa mafunzo zaidi, endelea kujifunza katika chaneli yetu kuhusu afya ya uzazi na afya kwa ujumla.